Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mapinduzi
Daima.
Mapinduzi
daima.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru. Moja, kujitoa kwenu kuratibu shughuli hii. Mkurugenzi na timu yake tunakushukuru sana. Tumepata miti, lakini tumechagua eneo zuri la kupanda miti. Tunalichukua kwamba ni eneo la kimkakati kwenye programu zetu hata za Mwenge. Lakini na mazingira haya, wagonjwa wetu hapa hakuna siku watakosa hewa nzuri. Kwa nini tupande miti? Hata wengine wanaweza wakashangaa kwamba Tanganyika mbona mna misitu mingi, mbona mnapanda miti? Sisi tunafahamu duniani mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa sana, na kwa sababu ni makubwa, madhara yanakwenda popote pale. Lakini tunapokuwa na miti ya kutosha, tutatengeneza ule usawa wa hewa angani. Zile hewa ambazo zinachafua mazingira, zinaharibu ile ozone layer, tutakuwa tumesaidia kuzipunguza angani. Na hapa Tanganyika ninyi mnafahamu kwamba tuna miradi ya hewa ukaa ambayo tunaipata kwa sababu tumehifadhi mazingira. Lakini pia kuna shughuli za kibinadamu ambazo watu bado wanaendelea kutumia nishati ya kuni, kwa lazima tuendelee kupanda. Lakini kuna maeneo tunaendelea kufungua mashamba kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo kule tunakoyapunguza kwa ajili ya kilimo, lazima maeneo haya ambayo tumeyachagua tuyapande miti ili yaweze kutengeneza ule mfumo wa kubalance ama kucompensate maeneo ambayo miti imekatwa kwa sababu ya shughuli za kibinadamu ambazo zimekubalika kisheria na kiutaratibu. Sasa tunapoitwa kupanda miti tuitikie kama hivi, na kazi yetu itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo waasisi wa Muungano walihimiza na walikuwa na mazingira namba moja katika nchi yetu, na sisi lazima tufuate hayo.
Mpaka sasa tumepanda miti 2,095,000, ambapo lengo la kitaifa ni kwamba kwa sera ya kitaifa ya upandaji miti ni jumla ya miti itakiwa ipande kwa mwaka, kila halmashauri ipande 1,500,000. Mpaka sasa hata tumeshafika 2,095,000. Kwa sasa tumeshavuka lengo, lakini lengo hili ni kwamba miti hii tunayopanda sisi kwa halmashauri ya wilaya Tanganyika tunapanda miti ile ambayo inasaidia kutunza vyanzo vya maji, pia inasaidia kuboresha hali ya hewa katika maeneo yetu. Ukiangalia miti tuliyopanda leo hapa, tumepanda miti 1050 kwa leo. Miti ambayo tumepanda leo hapa ni mchanganyiko. Kuna miti ambayo ni ya mbao, kuna miti ambayo ya vivuli, pia kuna miti ambayo iko hatarini kutoweka duniani. Kwa mfano mti ambao umepanda mkurugenzi pia na mkuu wa wilaya ni ile ambayo imekuwa listi kwamba iko kwenye hatari ya kutoweka duniani, ndio hiyo ambayo tunailinda kwa kiasi kikubwa. Na hii kwa sheria ya nchi imeelekeza kwamba hiyo miti ilindwe na isivunwe. Kwa sasa sisi tunaongeza kiasi cha upatikanaji wa hiyo miti.